Mkuu wa Namungo bila shaka amesikika hapo, na yeye kwa utamaduni wake hapendi sana kuwazungumzia wapiga filimbi, lakini jana bila shaka yamemshinda sasa, maji yamefika shingoni na mwisho wa siku amefunguka kwamba nyota wa mchezo katika mchezo wa jana kati ya Namungo na Yanga ni mwamuzi wa mchezo huo. Kamanda, nikianza kwako, unakubaliana naye kocha Juma Mgunda kwa asilimia ngapi kwamba mwamuzi wa jana ameshindwa kuzitafsiri vema sheria ambazo zinamuongoza hususan eneo tukio la penalty?
Nadhani ni mambo ambayo unapaswa ku accept kwamba ni sehemu ya mchezo wa mpira.
Kivipi kamanda, kirahisi kiasi hicho?
Sasa kwa mfano isipokuwa kirahisi utafanyaje?
Haki lazima itendeke.
Ndo haijatendeka kwa mfano.
Kachumbari vipi?
Kwa hiyo tuyavumilie tu matukio kama haya.
No, unajua mimi kwa mtazamo wangu
Na ndio
Kwani Yanga au Simba anavaga mara ngapi?
kwanza kabisa tukianza na tukio la penalty ambayo alipewa Yanga.
na
Penalty clear kabisa.
ile ni penalty clear.
Penalty. Unajua wakati mimi sijawahi kuwa professional footballer, lakini nyakati chache zile ambazo nimecheza cheza mtaani, Msasani kwetu Magunia pale Kenya nilikosomea na maeneo mengine, mimi ni central defender.
Ndio
Moja kati ya vitu ambavyo unaelekezwa ukiwa beki ni kwamba usifanye tackle kwenye eneo la hatari unnecessarily. Yaani kama una lazima wa kufanya tackling, basi uwe na uhakika kwamba utapata mpira na hautatengeneza mazingira ya foul, kwa sababu ni rahisi sana kumtengenezea mwamuzi mazingira ya kukupa foul wakati ambao sio foul. Kwa hiyo I thought lile tukio la Yanga ilikuwa ni foul ambayo ili deserve penalty.
ndio
Nimeona pia tukio la Namungo lile ambalo, yes, kwa maoni yangu mimi kama mimi ningekuwa refa mimi naamini kwamba it's too soft kwa penalty.
la penalty ndio
However, kwa maoni ya watu wengi na tukifanya reference hata kwenye matukio mengine, sawa.
no
Unakumbuka Mkai mechi ya Morocco na Taifa Stars kwenye AFCON?
ya nakumbuka,
Bara zima la Afrika was convinced kwamba Tanzania walinyimwa penalty, si ndio?
na ni kweli.
Basi hata Namungo alinyimwa penalty pia. Maana yake sioni ni wapi unaweza ukatofautisha yale matukio mawili. Kwangu mimi kama mimi ni referee, yote mawili mimi sitoi penalty ya namna ile. Yaani ili nitoe penalty mimi nikiwa kama refa, kwa utashi wangu mimi penalty zile nyepesi nyepesi, kama mtu umeguswa tu kidogo, mimi sitoi penalty ya namna hiyo. Lakini watu wengi wameona kwamba that was a penalty, ile ilikuwa foul. Kwa hiyo hata Namungo alistahili kupewa penalty kwa tafsiri ya wengi.
Kamanda, tusaidie, ili iwe penalty tunaitafsiri vipi?
It has to be a clear foul ambayo haina doubt yoyote.
Kwa hiyo kwa tukio la jana kidogo kuna doubts za hapa na pale.
Sasa unajua yeah, it's debatable, it's debatable. Unajua hata tukiondoka nje ya Tanzania, sawa, unakumbuka jana kwenye North London Derby kuna goli Randal Kolo Muani alifunga ambalo lingeweza kuwa bao la kusawazisha ikawa 2-2.
Naam. Ndio.
Sawa, alikuwa judge kwamba amemsukuma Gabriel Magalhaes, ilikuwa ni amemsukuma kidogo sana, yaani mtu wa uzito kama Gabriel Magalhaes hawezi kuanguka namna ile, lakini wachezaji huwa wanatafuta zile advantages uwanjani, sawa. Na funny enough kwenye mechi ya kwanza ya Man United na Arsenal kwenye ligi msimu huu kulikuwa na goli kama lile na nadhani liliruhusiwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye football kwamba kitu hiki kinakuwa faul kwenye mchezo huu au kwenye mazingira haya, kitu hiki hakiwi faul kwenye similar environment.
Naam.
Ni vitu vinatokea. Lakini pia mimi nakumbuka kuna mechi ya nimeona mechi ya Brentford nadhani na Fulham msimu huu, goli la namna ile ile, mtu ameguswa kidogo tu akaanguka, mwamuzi akajaji kwamba ni faul. Kwa hiyo kwa tafsiri ya wengi, kama kuna mtu aliamini ile ya Tanzania na Morocco ni penalty, basi hata ya Namungo ni penalty.
Black hole. Black hole.
Kwa hiyo kwenye hii ya Namungo umekaa 50 kwa 50 ama umesema kabisa kwamba ni
Hole ile ya shimo.
Mimi kama mimi ningekuwa refa,
Hole.
rahisi sana?
nisikilize kwa makini, kama mimi ningekuwa refa ya Namungo na ile ya Morocco zote sio penalty.
Naam. No penalty.
Kama mimi ndo ningekuwa refa.
Sawa, ni msimamo wa kamanda Geoffrey. Hansi, vipi? Jana mwamuzi hakuwatendea haki Namungo bila shaka kwenye tukio ambalo linatajwa kuwa penalty.
Chako nyingi tunapeleka na duara.
Yeah, mwamuzi akutenda haki.
Yaani
Niko disappointed kwa sababu mwamuzi alikuwa anaona tukio zima,
yani anakonda ya
Naam.
yani ile vision alikuwa anaiona vizuri, kwa hiyo should have done better.
yaani si baada ya Simba sio unasikia mkate.
To me sio penalty but ni foul na kadi ya njano kwa jamaa.
Sasa hivi anajifanya hapo uko karibu na Simba mkate.
Kwa nini sio penalty?
Kwa
Sababu Damaro amecheza faulu nje ya boksi, mchezaji kaenda kudondoka ndani. Kwa hiyo kiuhalisia mwamuzi alitakiwa kutenga faul nje ya boksi na kadi ya njano kwa Damaro. You see. Lakini kwa sababu hata ukiangalia vizuri replay, mimi nimerudia zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, unaona kabisa Damaro amemvuta mchezaji, yani ni clear foul kabisa, amemvuta. Nadhani alikuwa kiswani anakimbia kabisa kuingia kwenye box, kamvuta. Sema mchezaji akawa anapambana kuingia kwenye box, hakutaka kuwa soft, and then mwisho wa siku, kwa sababu jamaa aliendelea kumshikilia akaenda kutoka chini. So to me sio penalty, to me ni foul nje ya box na kadi ya njano kwa Damaro, simple as that. Na kwa tukio la Max pia Nzengeli, excellent, ni clear penalty kwa sababu alichokifanya Max ni kudribble mpira kwa the great sin akiwa anajua kuna contact ambayo itakuja, na ni kweli beki kapeleka mguu chini, kaenda chini, so ni penalty.
No.
Na haya matukio ya namna hii wakati mwingine yanatokea kwa hizi timu kubwa, lakini waamuzi wanafunika, inakuwa penalty. Hapa inaleta tafsiri gani? Yanajitokeza si mara kwa mara, lakini yanajitokeza haya matukio.
Kwanza unajua inabidi tujue, yani ligi yetu jinsi ilivyo, Simba na Yanga wakiingia uwanjani wana advantage ya 70% ya kushinda. Yani wana advantage ya marefa, wana advantage ya mashabiki, wana advantage ya quality, wana advantage ya kila kitu kushinda. Lile tukio,
Hapo kwa waamuzi kidogo, hapo unamaanisha nini? Kwa hiyo waamuzi wanaingia uwanjani kuwabeba Simba na Yanga, ndio maana yako, unamaanisha hivi?
yeah, kuna favoritism. Simba na Yanga wanakuwa favored. I'm sure enough lile tukio lingekuwa upande wa Yanga ni either mwamuzi angeweka foul au angeweka hata penalty.
No, unajua tu communicate vizuri.
Vizuri tu.
No,
Ni kweli Simba na Yanga wanapata advantages za kutoka kwa waamuzi several times.
ndio ndio kubebwa huko,
Yes, lakini kitu kingine ambacho ni cha uhakika na unaweza ukakifanyia utafiti Mkai, haya matukio yanatokea hata kwenye mechi nyingine.
ndio.
Tunaweka tu spotlight kwamba yanatokea kwa Simba na Yanga kwa sababu pia macho yetu ndio yanaangalia huko kuliko maeneo mengine. Na mimi ninaposema hivi si justify kwamba ni sawa, ila nasema tu kwamba katika hii ligi ukisema usiku uangalie mechi za timu zingine, kuna matukio ya hovyo ya waamuzi huko pengine kuliko hata Simba na Yanga, kwa sababu pia unajua disadvantage ya mechi za Simba na Yanga wanapocheza hata na watu wengine ni attention kubwa.
Naam.
Kwa mfano leo hii Mkai, hata nikikupa homework leo kwamba bana, rudi nyumbani kuanzia saa 7 mchana mpaka kesho utakapokuja hapa tena, chukua muda wa kuangalia footage za mechi za timu zingine, ondoa tu Simba na Yanga, yani Simba na Yanga pap, ziondoe zile mechi nyingine.
Ndio.
Kwenye ligi yetu ina timu 16, kwa hiyo raundi moja inakuwa ina mechi 8.
Ya kabisa.
Sasa wewe chukua, ondoa mechi mbili, baki na mechi 6 ambazo zinahusu watu wengine. How many times Azam Zaka huwa anapost clip kwamba kwenye mechi hii inapamba.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli waamuzi wanakosea na kuzipa advantage Simba na Yanga, lakini it's also true kwamba hata hizo mechi nyingine pia zinatokea hivyo. Kwa hiyo kuna vitu viwili. It's quite possible kwamba Simba na Yanga, na hii ni alleged, hakuna ushahidi, ni vitu ambavyo tunaviamini kwamba inawezekana kwa sababu ya ukubwa wao waamuzi wanawaogopa.
Kwa nini hakuna ushahidi? Huoni? Si una macho?
No. Ushahidi wa kwamba hivi vitu wanavipanga.
Ndio.
Sawa. It's quite possible kwamba wanawa intimidate waamuzi, kwamba mwamuzi anaona da, sasa hii mimi umeelewa?
Ndio nakuelewa, nakuelewa.
Lakini lazima pia tukubali tu kwamba tuna waamuzi incompetent, yani hatuna waamuzi bora kiasi hicho. Yani ukiondoa tu kwamba Simba na Yanga wanapata advantages, lakini ukienda kwenye mechi nyingine uta realize tu kwamba sisi waamuzi wetu.
Ni kweli hawa waamuzi wana mapenzi na Simba na Yanga, kwamba ni mashabiki wa Simba na Yanga, idadi kubwa ya waamuzi.
Sasa hiyo ni ngumu kudetermine mpaka mtu akwambie kwamba bwana, mimi naipenda Simba au naipenda Yanga.
Yaani unajua picha linaanza. Yaani kuna vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ukiviona vinashangaza. Kitendo cha mwamuzi, yani kitendo cha Simba na Yanga mechi zao kuchezeshwa na waamuzi wawili au watatu, wanajirudia mara kwa mara. Kuna question mark pia. Jeff amezungumza mechi nyingine, ni kweli kuna makosa, lakini nataka kuchukua lile tukio la Namungo, ingekuwa ni Yanga anashambulia likatokea vile, hata kama mwamuzi asingekuwa na uhakika angepuliza. Yaani hata asingekuwa na uhakika kama ni foul au sio foul angepuliza.
Kama Yanga ndo angekuwa anashambulia. Kwa hiyo kuna namna Simba na Yanga wanafaidika kutokana na ukubwa wao. Kitu ambacho pia hata wadogo kina wanyonga. Yaani mwamuzi anasema "Ah, hata nikiwanyonga Namungo pressure haitakuwa kubwa, lakini nikiwanyonga Yanga pressure itakuwa kubwa, mitandao itachafuka na nini, mambo yatakuwa mengi." Kwa hiyo kuna namna hizi timu kubwa Simba na Yanga zinapata favor, yani ukikompea na hizi timu nyingine zilizobaki.
Sawa.
Na hii pia ipo kote duniani. Umewahi kusikia
Inatosha kamanda na Hansi, tusikie hisia.
Hey creators! Vidify is excited to announce the Vidify Creator Growth Campaign. This campaign is for creators who are ready to show up early, post real content, and grow together on a new creator-first video platform. If you're a content creator, this one is for you. Vidify supports both short-form and long-form videos, so whether you create quick clips, full episodes, music videos, documentaries, or films, your content belongs here. To participate, creators download Vidify, create an account, and start posting content. Creators also invite other creators to join using their referral code. The campaign runs for 1 month only. At the end of the campaign, the creator with the strongest verified participation will receive a $2,000 prize. Join the Vidify Creator Growth Campaign and start creating today. This campaign rewards real participation and real creativity, and all participation must be genuine.